Mimi naitwa Clemence Mombeki, mkurugenzi mtendaji wa shirika la Door of Hope Tanzania, taasisi inayofanya kazi ya utetezi, uwezeshaji na usaidizi wa vijana na wanawake hapa nchini. Hivi karibuni tuliwatangazia wananchi juu ya uwepo wa huduma za msaada wa kisheria kwenye kituo chetu cha Door of Hope cha msaada wa kisheria. Katika hali ya kawaida tumeona kuna haja kubwa sana ya kuwatangazia umma tena juu ya uwepo wa huduma hizi kila mwezi, na zimeshaanza rasmi na kikosi kazi kishafanya maandalizi ya kutosha, kimeshatoa huduma mara ya kwanza, kinaendelea kutoa huduma hizo kwenye kituo chetu cha msaada wa kisheria. Na kwa leo ili kuwafahamisha umma wa Tanzania na wanamtwara ni kwamba tutakuwa na operation na huduma maalum, kwa maana huduma za siku 2 mfululizo kutoa huduma na kusikiliza walengwa wetu, wanaweza kuwa ni wanawake, wanaume, vijana wa kike na wa kiume, na yoyote mwenye uhitaji na changamoto zinazohusu sheria. Kwa maana anaweza akawa na changamoto ya masuala ya mirathi, ana changamoto ya masuala ya ndoa, masuala ya haki za watoto, masuala ya haki za wanawake, masuala ya ardhi na masuala ya kesi mbalimbali za madai au kesi za jinai. Kituo chetu kitafunguliwa rasmi asubuhi saa 2 kamili na huduma zitaisha saa 11 jioni siku ya kwanza ya tarehe 5, na siku ya pili ni tarehe 6. Kitafunguliwa vile vile saa 2 asubuhi na kitafungwa saa 11 jioni. Kikosi kazi chenye wataalamu na wajumbe takriban 11 na wataalamu wa taasisi ya Door of Hope Tanzania tutakuwepo kushiriki kupokea wananchi wote wenye uhitaji, kuwasikiliza, kuchambua matatizo yao na kesi zao na kupatia utatuzi. Kwa maana kama kunahitaji ushauri wa kisheria, ushauri huo utatolewa. Kama unahitaji tuone kwamba unahitaji uwakilishi, kwa maana mahakamani legal representation, tutawasoti kuhakikisha kwamba wanapata huduma hiyo. Na kama unahitaji taarifa za masuala ya kisheria na elimu kuhusu masuala ya kisheria, vyote hivyo vitatolewa siku hiyo. Kwa hiyo kupitia vyombo vya habari na waandishi wa habari wa Mtwara, tunaomba tuutaarifu umma na wadau wengine wote ambao wanatamani kunufaika na hii huduma endelevu ambao kila mwezi tutakuwa tunaitoa kwa siku 2 au siku 3. Na kwa sasa tunatoa huduma hizi kwenye kituo chetu, lakini kikosi kazi kitakuwa tayari pia kuwafuata wananchi kwenye maeneo yao, kwa maana tutashirikiana na viongozi wa kata, viongozi wa mitaa kwenye maeneo mbalimbali, wataratibu, waandaaji na kutoa taarifa kwa wananchi, na kikosi kazi kitafika kwenye maeneo hayo na kutoa hiyo huduma. Angalizo muhimu sana ni kwamba kwa kweli tunatamani kwenye masuala yanayohusu uwakilishi wa wananchi wetu wenye changamoto za msaada wa kisheria mahakamani, tunatamani tuwahudumie wale ambao hawana uwezo. Lakini kwenye mambo yanayohusu elimu ya masuala ya kisheria, ushauri kuhusu masuala ya kisheria na taarifa za masuala ya kisheria, hizo tutatoa bure kwa kila mtu. Lakini kingine kwenye huduma za kituoni kwetu, kwa mujibu wa sheria kama tulivyotoa taarifa mapema, huduma za msaada wa kisheria kwenye kituo chetu cha Door of Hope Tanzania ni bure. Hakuna malipo ya aina yoyote kabisa. Na hivyo mawakili wetu, wataalamu wetu, wanasheria wetu, wawakilishi wetu kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya kisheria ambavyo vinaungana na sisi kwenye kutoa hii huduma, watatoa huduma hii bure kabisa, na hakuna mwananchi atakuwa na jukumu la kutoa malipo ya aina yoyote kuanzia mwanzo wa kupokelewa mpaka mwisho wa ufuatiliaji wa kesi yake. Wengine wangetamani kujua taasisi yetu hizi huduma zitakuwa zinatolewa wapi na ofisi ziko wapi. Tunazo ofisi mbili kwenye mkoa wa Mtwara. Ofisi za kwanza ziko Shangani, Shangani East, barabara ya Senegal. Hapa ni eneo la kufanya operesheni zetu za kila siku na shughuli zote za kiutawala. Lakini kituo chetu cha msaada wa kisheria kiko kata ya Shangani, lakini mtaa wa Kiangu, kimeangaliana na chuo cha Sahuti hapa Mtwara mkabala, vimeangaliana kabisa. Kwa hiyo ukifika pale kuanzia asubuhi, hata ukifika mapema saa 1, saa 12 wewe fika, utakuta wadau wataalamu wetu na wasaidizi wetu wako pale wamewasu.